Idha raa min imraatihi shay'an yakrahuhu, pindi ambapo mume atakapoona kwa mke wake jambo ambalo alipendi, hafurahiki kwalo, dhakara nafsahu bimahasiniha, basi anaikumbusha nafsi yake kwa mema na mazuri ya huyo mwanamke. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanalikosa katika familia zetu, sawa. Kuna kakosa ambako mtu anaweza kakafanya, unakutana ni kadogo, lakini maadamu hutaki kujikumbusha wema wa huyo aliyekufanyia kakosa kadogo, utafika unaona kama kosa lililokufanyia ni likubwa. Tuwe na tabia ya kujikumbusha mema na mazuri ya wale ambao labda wametukosea leo. Ukumbuke mema yake na mazuri yake ya jana. Huenda ile ambalo limemtokea leo akakosea kama binadamu, hakukusudia. Sisi tunaelewana vyema ndugu zangu? Wallah, ni jambo ambalo linatokea sana mara nyingi. Kuna wakati tunawakoseaga watu ambao tunawapenda. Kuna wakati inatokeaga maisha tunawaudhi watu ambao hatukutaka kuwaudhi, lakini imetokea, ndo ubinadamu. Sasa yule ambaye labda imetokea kama ubinadamu umemuudhi, kama hakukumbuka mema yako na mazuri yako, yawezekana uhusiano ukakatika hapo hapo. Tuwe na tabia ya kukumbuka mema na mazuri ya wale ambao tunaowapenda na tunaishi nao katika maisha. Tuwe na tabia hiyo, ni jambo lizuri. Kwa hiyo hata mume pia, unapoona jambo ambalo hukulipenda kwa mke wako, kumbuka mazuri yake. Hilo linatokea. Kuna wakati mwingine unaweza kawa labda hilo linatokea kwa wale ambao waishakuwa kwenye ndoa, nadhani watakuwa mashahidi kwa haya ambayo ninayoyazungumza. Sawa. Kuna wakati mke wako anafanya makosa, sio kusema eti ni makosa makubwa ya maajabu, yaani ni makosa ambayo yanakuudhi wewe kama wewe, ambayo yani yanakushinda kuhimili kiasi fulani, kiasi ambacho unahisi umemchukia, unahisi tena haumpendi, unahisi kama unaweza hata ukampa talaka hapo hapo mke wako. Lakini sasa ukianza kukumbuka yale mazuri yake, sasa yale mema yake, wewe tu jikaa uanze kujikumbusha yale mema yake mazuri. Ukikumbuka yale mazuri, unaona kabisa kosa alilolifanya sio kosa la kuvuta mazuri ambayo aliyolifanya. Kuna makosa mengine ambayo ni mtihani, lakini unakutana mtu alifanya kosa ambalo kosa lidogo la kawaida ambalo sio kosa la kufikia daraja ya kuvuta mazuri yake. Bimaana mazuri yake, mema yake yanazidi nguvu lile kosa alilokosea. Ndugu yangu, unafaga unasikia nguvu zinakatika, unatulia, unatulia ukikumbuka mema yake, na upendo unazidi juu ya upendo. Tuwe na tabia ya kukumbuka mema ya wale watu ambao tunaishi nao. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, darasa la leo naona lisiwi refu sana, lisiwi refu sana. Hii sababu ambayo tuko tunaizungumzia ni sababu ambayo mashallah, sababu nzuri sana ambayo watu wakishikamana nayo watatengeneza furaha katika familia zao. Tunaweza tukaikamilisha katika darasa lijalo insha Allah. Ningependelea tuweze kusimamia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kwa mara nyingine, Allah tukutanishe, tutaendelea na darasa letu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi.